Na mtazamaji, wenyewe wanasema kwamba siku njema huonekana asubuhi, lakini wema wa hiyo siku unategemea vitu viwili. Kwanza bidii yako, alafu pili kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haiwezi kuwa siku njema kama una bidii, na haiwezi kuwa siku njema kama haupeleki dua na sala kwa Mwenyezi Mungu muumba wa ardhi na mbingu. Nakukaribisha katika siku inayofahamika kama Rashid Abdalla, ikiwa ni siku ya Jumamosi, siku ya maskani, ikiwa tunazungumzia hoja moja muhimu sana ambayo bila kufanyiwa kazi huenda ikaleta changamoto za hapa na pale. Mtazamaji, hapa barabarani wapo wengi ambao wanaitumia hii barabara, wapo wapita njia, wapo waendeshaji pikipiki, wapo waendeshaji baiskeli na pia vile vile wapo waendeshaji aina tofauti tofauti za magari. Lakini usalama barabarani ni kitu cha muhimu sana, ndiposa kila barabara unayokwenda huwa tunasaidiwa sana maafisa wa trafiki kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sambamba, kwa sababu zipo sheria barabarani. Baadhi yetu wengi tunazifuata sheria zile, baadhi yetu hatuzifuati sheria zile. Ndiposa maafisa wa trafiki wanakuwa na kazi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba. Mbali na kwamba wako pale maeneo mengi, utaona kwamba kuna vizuizi barabarani. Vizuizi barabarani vinasaidia sana pakubwa, sio tu na masuala ya kuzuia ajali barabarani, lakini pia vile vile kuweza kuhakikisha kwamba wanaimarisha usalama barabarani. Maanake hizi barabara kuna wale ambao ni wahalifu, majangili, wanaweza kuzitumia kwa njia tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanachukua bidhaa ambazo sio halali, ama wanabeba vitu ambavyo haviruhusiwi kuwa hapa nchini wakawa wako navyo hapa barabarani. Kwa vizuizi barabarani ni muhimu sana, lakini kumekuwa na mjadala wakati mwingine kwamba je, viwepo ama visiwepo. Baadhi wanasema viondolewe, vikiondolewa baadhi wanasema virudishwe. Tutazungumza swala hilo kwamba je, umuhimu wa vizuizi ni upi katika vita dhidi ya kupunguza ongezeko la ajali barabarani. Na hapa wako wale ambao wametwikwa jukumu kisheria katika nchi yetu ya Kenya kuhakikisha kwamba wanahakikisha kwamba wanasahihisha yale makosa yaliyopo na kuleta hali ambayo ni ya kuridhisha barabarani. Nazungumzia mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani ambao ni NTSA, ambao leo utakuwa nao hapa studioni pia wao pamoja na maafisa wa polisi ambao katika vitengo vya trafiki kuyazungumzia mengi. Hawa wakionekana barabarani, kuna baadhi wanawachukia, wanasema hawa ni nuksi, lakini wanasahau kwamba hawa wanapokuwa wanaondoka tunashindwa kufuata sheria zinavyohitaji barabarani. Mwisho wa kwisha ajali nyingi tu zinashuhudiwa barabarani. Japo ni kwamba ajali haina kinga, lakini jitihada yangu na yako ni muhimu sana. Nitakuja kuzungumza mengi zaidi, watakuwa wamefika hapa studioni. Lakini kama unavyojua, miaka kama mitatu iliyopita palikuwa na mjadala mzito kuhusiana na zoezi hili kwamba watu walikuwa wakiwa wanaendesha gari hususan usiku. Kuna maafisa wale maalum walikuwa na kile kitengo cha kuhakikisha wanaangalia kile kiwango cha unywaji pombe ama pombe ambayo ipo katika dereva ambaye anaendesha ile gari. Ilikuwa ni sarakasi, watu wanapigiana simu, wanakwepa, wanakwenda huku ili mradi akwepe polisi, ila hali yuko chakari, amelewa kupita kiasi. Anasahau kwamba anapomkwepa polisi anakwenda kuyakaribia mauti upande wa pili, maanake hayuko sawa kuendesha ile gari. Je, iendelee shughuli isiendelee? Na kama ipo, je, tunaweza kuifanyia kazi sisi wenyewe kuhakikisha kwamba kila alielewa haendeshi gari? Ama katika msimu wa Krismasi na mwaka mpya kuna utamaduni wa kwamba kila mlevi lazima aendeshe gari. Tufikirie kesho yetu kabla tujibu swali hilo la kwamba je, tulewe tuendeshe ama tusilewe tusiendeshe gari. Mtazamaji, tutazungumza nani. Kwa nini nikasema kwamba kuna sababu ya kupata jibu la swali hilo? Kwa sababu takwimu ni za kuogofya, takwimu ni za kusikitisha. Wapita njia, ukiangalia muktasari tu wa vifo ni kwamba wapita njia mwaka 2013 ukiangalia takriban watu 1413. Ukiangalia kama madereva ambao wameweza kupoteza maisha yao 386, asilimia 8.81, abiria 752, abiria wa pikipiki. Ni mwaka huu tunaozungumzia mwaka 2023, abiria wa pikipiki ambao wameweza kupoteza maisha yao watu 395. Ukiangalia waendeshaji baiskeli takriban 57 wameweza kupoteza maisha, waendeshaji pikipiki alikadhalika zaidi ya 1000, na idadi ya vifo takriban watu 4248. Sio idadi ndogo, ni idadi kubwa zaidi, na kwa sababu tuna haja ya kuweza kuhakikisha kwamba Hii kwanza tunawapa pole, lakini hakuna visa vingine. Leo takuwa na mada maalum ya kuyazungumzia hayo. Atakuwa studioni ni Mary Wangui Omari ambaye ni msaidizi wa Inspekta Jenerali wa polisi na pia ni mkuu wa kitengo cha trafiki. Atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na mipango ambayo wameanzisha, kampeni ambayo imeanzishwa ya kupunguza ongezeko la ajali barabarani. Atakuwa na Daktari Duncan Kibogong ambaye ni naibu mkurugenzi usalama barabarani, pia naye atakuwa anatueleza kuhusiana na operesheni hiyo, bila kusahau Peter Odhiambo, afisa polisi kitengo cha superintendent kama sikosea, ambaye ni msimamizi wa usalama wa barabarani kitengo cha trafiki. Mtazamaji, ni mengi ambayo watakuwa wanayazungumza kuhusiana na operesheni, ni mengi pia watakuwa wanayazungumza kuhusiana na nini cha kufanya mimi na wewe dereva.